Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mbele yenu leo kuongelea habari za nyimbo au muziki. Jamani, tuwe tunaangalia na nyimbo ambazo tunaenda kusikiliza. Unaweza mkachukulia nyimbo ni kitu tu tunasikiliza tu, sijui na nini, hazina matatizo, hazina madhara, lakini wanakuambia kila kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. We angalia hata kwenye nyimbo tu za kawaida, nyimbo zenyewe zinaweza zikakusababisha ukiwa kanisani, kulingana na aina ya nyimbo ambayo fulani ukawa umeisikiliza, inashusha uwepo wa Mungu. Unashangaa unapata nguvu ya ajabu ya kuomba, unashangaa unapata nguvu ya kumkaribia Mungu kutokana na nyimbo ambayo umeisikiliza. Unasema hii nyimbo jamani ina nguvu, ina nguvu ya Mungu. Hiyo ni nyimbo ya Mungu. Na nyimbo zingine, kuna nyimbo za mapenzi. Unaweza ukasikiliza nyimbo za mapenzi ambazo zikavuta hisia nyingine. Hata kama ulikuwa huna mpenzi hapo, ukasema jamani, na mimi ningekuwa na mpenzi wangu hapa, na mimi ningefanya hivi, jamani, na mimi angekuwepo huyu. Kulingana na nyimbo ambazo umefululiza kuzisikiliza, zinakujengea kitu kipya ndani ya akili yako, zinakujengea kitu kipya ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tunatakiwa tuchague aina za nyimbo za kusikiliza kulingana na vitu ambavyo tunataka vitawale katika maisha yetu. Kama wewe unataka mambo ya Mungu yatawale katika maisha yako, sikiliza nyimbo za Mungu. Sikiliza mahubiri ya Mungu. Yaani sikiliza moyo wako ujawe na hivyo vitu. Ukianza kujichanganya kwamba hizi nyingine tunasikiliza, utashangaa unaanza kutenda yale yale matendo ambayo ya nyimbo ambazo unazisikiliza. Kwa sababu ndo zenyewe zimekujaa, zitakujaa moyoni mwako, utajikuta unafanya matendo ya nyimbo ambazo unazisikiliza. Kwa hiyo tuwe wachaguzi wa nyimbo. Tusichukulie nyimbo ni kitu tu cha kawaida. Tusichukulie nyimbo tu ni kitu tunasikiliza tu tunafanya nini. Zisikujae moyoni.